Kaka. Kaka, chakula tayari, twende tukale.
Hivi mdogo wangu umechanganyikiwa au labda una mawazo sana? Kwa sababu wewe ndio umetoka kuniletea chakula sasa hivi, halafu unaniambia tena twende tukale. Haya, hichi hapa haki.
Mungu wangu, maruweruwe yameanza tena. Hapa huyu binti hapaswi kujua kinachoendelea.
Unajua leo nilipokuwa kazini mida ya jioni jioni hivi nilikula, kwa mpaka sasa hivi najisikia bado nimeshiba. Wewe unaweza ukaenda kukaa, haina shida.
Okay. Ila kaka, upo sawa lakini? Kabisa?
Yes, niko sawa.
Okay. Sawa. Ah, kweli Edi ananipenda. Edi ameshindwa kula. Yaani leo inabidi niweke mtigo wangu yote hadi nimpate. Ah, Edi wangu, yaani leo lazima nienjoy. Ai, nampenda sana. Anajua ananipenda. Ah, Edi wangu leo ataenjoy. Nampenda sana. Najua naye ananipenda. Tutapendana. Kaka, chumbani kwangu kuna mauzauza ambayo sielewi. Naogopa. Kwa naomba nije kupumzika chumbani kwako kwa leo.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, Majanga tu, kuna wengine wanafurahi majanga tu, kwangu mie, kwangu mimi hey. Oh, oh, majanga.
Shamsa, yule mfanyakazi wa Edi atakuletea kikwazo kumpata Edi, maana kaonyesha wazi kabisa kumpenda sana Edi, na tayari kashafanya mbinu za kumpata Edi. Hivyo fanya kitu kabla mambo kuharibika.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi mapema sana.
Hello? Paka kuna saa 4 nitakuwa nipo hapo baba. Aya, sawa.
Watu wanapenda mikate, mikate. Watu wanapenda mikate, mikate. Watu wanapenda mikate, mikate. Watu wanapenda mikate. Kwa hiyo nakuonyesha ninavyoweza kubiringeta, kukata maono ya uzazi. Ngoja nikuonyeshe vitu. Unaona? Unaona?
Oje Shua. Umelala wapi? Na mbona unarudi asubuhi umelewa?
Wewe unaniuliza kama nani? Mke wangu, mfanya ngono mwenzangu, au fisadi? Kitu gani? Unajitoa akili eh? Nikuokotee mara. Kitu gani? Wanasumbua sumbua nini?
Mwenyewe uliniponza, nitafanyaje?
Nini? Eh?
Wakuniamini ni nani?
Sawa.
Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, la kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu. Kwangu mie, kwangu mimi hey. Oh, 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 I am a young.
Mimi nilijua unapigana vita ya kiroho kuniombea nifilisike na mali za babangu ziishe kabisa. Kumbe unaendesha vita ya kimwili kutaka nipotee kabisa kwenye ulimwengu. Maana yako wewe ni nini? Au faida ya haya yote unayoyafanya ni nini? Ili upate nini zaidi ya kuambulia aibu kama hizo unazozipata sasa hivi? Sikiliza nikwambie, kama heshima ninayokupa unaona haikufai, siku nikiamua kuichukua na nikavaa roho mbaya ya kupigana vita ya kimwili dhidi yangu mimi na wewe, na imani hata sekunde mbili hazitokutosha wewe kuvuta hii pumzi ya hii dunia. Toka kwangu.
Ne mwana gwakakula nensenjere ne gwakumabwe nengutaguta.
Ai!